Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'du. Wapenzi watizamaji, nielezee mbele yenu mambo mawili matatu. Haya mambo mawili matatu nafikiri yatakusaidieni ninyi pamoja na mimi. Unajua, umaskini ni neema ambayo inahitaji subira ya hali ya juu sana. Kuharibikiwa na mambo ni mtihani mkubwa sana. Kuna baadhi ya mambo ntaje, ukiwa nayo haya ujue wewe umehusudiwa. Leo sitaki kueleza husda ya jini ikoje, husda ya binadamu ikoje, lakini tambua husda zinapatikana kwa mambo mengi. Hata usiku ukiingia giza lake unakujaga na shari nyingi. Kwa kuingia ule usiku wewe unaweza ukapatwa na husda, ndio maana wa min sharri ghasiqin idha waqabe. Lakini pia unapoivamia mji kuna dua zake za kuingia kwenye kijiji hicho. Kuingia kwenye mji, mji una uzito wake, unaweza ukapatwa na husuda. Lakini pia unaweza ukatizamwa na wanyama kama nani huyo anaitwa mijusi, ukapatwa wewe na husda. Lakini pia unaweza ukapigwa jicho baya na jini ukapatwa na husuda, au na jicho baya na binadamu ukapatwa na husda. Sasa kuna baadhi ya mambo ni kuambie ujue wewe una hasadi. Miongoni mwa mambo, misukosuko katika maisha, kesi zisizoisha, kufeli na kukata tamaa katika mambo mengi. Miongoni mwa alama za kwamba wewe yake una husuda, miongoni mwayo pia mara nyingine uso wako ukiwa una tabia ya kubadilika rangi uso. Uso ukiwa una tabia ya kubadilika badilika rangi, mara unakuwa mwekundu, mara unaonekana mzuri, mara unaonekana mbaya. Hii ni alama kwamba wewe ni mahasudu. Lakini pia mara nyingine uso kuwa na mabaka mabaka. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtizama usoni mtu akamwona ana alama, akasema kamuogesheni husda, kwa sababu huyo amepatwa na aini. Lakini pia utakuta wewe madereva mpo wengi kwenye kampuni, lakini wewe pahala pazuri pamenyooka, mara gari unapindua ya akhi. Pahala pazuri unaenda lazima wewe trafiki wakupe sababu. Yaani kwamba wewe katika kampuni unatia hasara kila siku, umepata ajali, umepindua gari. Hii ni alama kwamba wewe una husda mbaya sana. Lakini pia kutokutulia ndani ya ndoa. Kila ndoa uloingia mnaachana na hakuna sababu. Kuna watu ni wazuri kama ni upande wa wanawake wanavutia, lakini hawadumu ndani ya ndoa. Hii ni husda. Mimba mara kidogo zimeharibika, hizi zote hizi ni husda. Kwa hiyo husda inaendelea, inaenea katika mambo mengi kabisa, na husda pia inaondoshwa kwa mambo mengi. Miongoni mwayo ni kuambieni tu kitu ambacho sisongi sana. Kiautomatical, kila binadamu ana ihda amrain, moja ya mawili analo. Kuna mtu alivyozaliwa tu macho yake makali, wala si mwanga, macho yake yana sumu. Akitizama kitu lazima kiharibike. Akitizama balbu itaungua, akimtizama mtu kapanda juu ya mti atadondoka, au akisema mdomo wake si twahara. Akisifu kitu tu tayari hicho kitu kama kamsifu mtoto ataumwa, watu watamshutumu, naye hulalamika sema wala sijasema kwa ubaya. Na hii ndio inosababisha wale wazazi wanaoitwa wachawi. Na mtu husema kabisa, mamangu kamtizama kamshika mtoto anaumwa. Sasa kama huyu mama si mchawi nini? Mwingine subira yake ndogo anatapika, wewe mama mwanga. Na mama analia anaapa, wallahi mimi ningekuwa mchawi ningekurogeni nyote. Kumbe huyu mama khulqia ana sumu kali mdomoni na machoni. Na Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama ametueleza ukimuona mtu ana sumu machoni na mdomoni atibiwe ili kuondosha ile sumu isidhuru watu, kwa sababu si kwamba atadhuru watu tu, hata ye mwenyewe. Yani husda ilivyo haimdhuru mtu mwingine tu ghairihi, hata we mwenyewe inaweza ikakudhuru. Unaweza ukawa una jicho baya sana ukajidhuru mwenyewe. Tunavyosema kioo kina hasadi, maana yake ni nini?
Ukifika kwenye miratun, ukitasawar, ukijipiga picha, kujitizama pale, ile picha ukiitizama waweza ukaona sura yangu nzuri, angalia nilivyopendeza. Sasa ile kujitizama, yale macho yako yale, ukajihusudu mwenyewe, ndio pale wanaposema kioo kina hasadi. Lakini unaweza ukanunua kitu, umenunua simu nzuri, ukanunua gari, what a nice car, gari hili zuri kweli kweli. Yaani hicho kitu tu kukitizama na mijicho yako hiyo yenye hasadi, mara ukajikuta ile redio imeungua. Wangapi washafungua biashara nzuri tu, lakini baada ya kuitizama ile biashara tena haina mauzo, kaweka kila kitu, biashara ya milioni 100. Na wakati mtu hata hela ya kula kwa siku inamshinda, lakini akwambia biashara zimejaa, watu hawanunui, kafungia store. Macho ulipo hamna mzunguko, shekhe, mzunguko yani watu wanapita waenda kununua kwengine. Hiyo ni husda bro, hiyo ni husda, na husda ni mbaya. Mimi nimekutana na mtu kaona lile paja muundi wa mkewe, you are so beautiful sana, hewe mtoto umeumbika. Yani alivyosema hivyo, mkono mguu wa mkewe ukaoza. Nikamwambia una macho mabaya mzee wewe, na wewe ndio utakayemuopoa mkeo. Hii ni husda, ni hatari. Basi hii husda mpaka vitoto vidogo vingine vyazaliwa nayo. Kikizaliwa kitoto kikiwa na hiyo husda, yani ukikilea ukikiingiza ndani mnafilisika, hampati riziki mpaka kitoke ndani ya ile nyumba. Akienda kwengine, kuna watoto, kuna jina si zuri, sasa huyu mtoto ana kimavi huyu. Yani ukimlea tu lazima uharibikiwe, na wanaharibikiwa kweli. Si unaona Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa, kafiwa na babu, kafiwa na baba, kafiwa sijui na nani. Sasa watu kumlea walikuwa hawataki, wanasema pengine huyu mtoto ana aini kali. Ummu Thuwaibatul Aslamia asema wacha mimi hiyo aini inipate. Akamwazima Mtume, maanake kama kujaribu, asema kiasi cha umeona, kiasi cha muda huyu mtoto nitamrejesha. Sasa alivyochukua Ummu Thuwaiba, history inasema alikuwa yeye ana mnyama wao mgonjwa mgonjwa siku zote, ngamia anaachwa nyuma tu, hana mbio, maisha yao magumu. Kuja kumlea Mtume na kumnyonyesha, tahamaka yule ngamia siku hiyo akawa mbele amewapita wale ngamia wote, wasema lahusha, huyu ngamia ana jambo, hatujai kuona ngamia huyu. Akaona kila kitu ndani ya nyumba impote, maisha mazuri. Anasema haiwezekani mume wangu. Sasa mtoto wa watu kamuomba muda mchache, si akamrudisha kwa Amina binti Wahab, ashika mwanao. Kumrudisha, anaona mambo yanaanza kuwa meusi tena. Asa yule mtoto ana baraka zake yule, chonde chonde kamchukue maisha. Akaja kumtongoza mama Amina, anaambia he Amina we, nipe niishi naye nimfanye mwanangu huyu, nikae naye muda mrefu tu. Mama Amina anambia haya kale. Anajua huyu akija tushafungua, lakini alivyomchukua siku mbili tukamrudisha, ambia inshallah siku nyingine nitakuja kumchukua tena. Akaambia vipi wewe sio pia hamna hata. Mama Amina akaambia una lolote bibi we, kuna mambo umeyaona wewe yamekutisha. Sasa kwa taarifa yako mimi nimeona mengi kuliko hayo. Kwa sababu Mama Amina alitishika, alikuja kuambiwa na watoto, mama, mama njoo muone Muhammad kafanya nini. Kuna watu warefu mpaka mbinguni wamemlaza chini, wamempasua na kisu, kifua chote matumbo wameyatoa. Kutoka anaona kweli, asema la haula, mtoto wa watu kakamatwa na majini wale. Lakini Mtume kafanya operesheni mara mbili, ile ya kusafishwa moyo. Operesheni ya pili kaitahira qalbahu, ili atahirishwe moyo wake kipindi anaenda Isra wal Mi'raj. Operesheni ya mwanzo alifanyiwa akiwa mtoto. Aliyaona mama Thuwaiba yale, lakini hakutaka kwenda kumwambia mama Amina. Wewe umwambie mtu mwanao alipasuliwa, ufikiri tahamaka anamuona Mtume anaingia ndani, we mtoto twende twende kwenu, twende kwenu. Kaogopa, haelewi. Sasa Mtume ile kufiwa ni kadari ya Mungu, lakini hakuwa na husda. Umeelewa vizuri eh? Hakuwa na husda, lakini kuna baadhi ya watoto. Sasa mtu akishakuwa na jicho hilo kali, inatakiwa wanawachuoni wanasema naye aondoshwe, asimalize watu na asijimalize mwenyewe. Kuna baadhi ya watu Mimi nilikutana na mzazi mmoja, mtoto wake akawa sijui anagusa gari yangu, ilikuwa laptop, ambia shekhe, shekhe usimpe, usimpe, usimpe. Nikamwambia vipi? Mtoto bwana yake michezo, mwache ache. Ambia hapana, mtoto wangu ana mkono mbaya, akishika kitu lazima kiharibike. Akishika tu simu ya mtu lazima nitalipishwa. Kwani nilichelewa ya? Naona laptop haiwaki, nikasema hichi kijana au kijini hichi. Nikamwambia njoo tumuopoe mtoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekuwa nayo husda machoni. Na hata akiingia ndani ya nyumba, hakuna kitu kibaya kama siku mbili taa zote unaona kuna baadhi ya taa haziwaki, pengine mahusadi. Jicho baya, husda. Wakati tunasomea mambo yale sitaki kuyataja sana. Kuna kitu kinaitwa meditation. Kuna mtu anaitwa senpai. Sawa, huyu ana dani 12 katika mambo yao Wachina wanajua katika ushu. Katika ushu. Na wenyewe utasikia Tai Chi, Shun Shin Sao, Song Su, Shaolin Chi, Chinese Kung Fu. Ngoja rudie Sheikh Abdallah, sijasema huyu katunga tu. Tai Chi, Shun Shin Sao, Song Su, Shaolin Chi, Chinese Kung Fu. Kuna cheo, kuna mtu anaitwa senpai. Huyo senpai daraja alofikiria meditation yake, akitizama balbu hivi yake mpaka inapasuka. Lakini hiyo husda anaoisomea anajifunza asubuhi ile jua ishraq qadra rumhin, anaamka asubuhi analitizama lile jua lile mpaka anajitia husda ya macho. Ndio maana ukuta wale watu utakuta kama usalama, yani akikutizama tu kwa macho yake hivi, yani ashakujua wewe mwizi, yani akikutizama tu hivi. Na ndio Mtume asema la yuzliqunaka bi absar, kwa macho watu waweza akakudondosha. Ile mijicho mikuraishi ikikupiga unaweza ukadondoka Muhammad, ukaingiwa na kitete, lakini hawawezi kukudondosha kwa elimu uliokuwa nayo. Lakini jicho hilo, ona mchezo. Sasa kuna mtu ana jicho baya kuliko la jini. Namtizame Suleiman Farsi na mwili wake mzuri, yani kuvua tu chesti yake watu kumuona, kutizamwa na jicho na sahaba kadondoka hapo hapo. Tumeambia ushampiga mwenzio na jicho. Sasa kuna mtu wa mwanzo kazi yake yeye ni kuhusudu wenzie na hajui, na wala hajui miko yake. Umeelewa vizuri eh? Hajui miko yake, kwa hiyo ataendelea kutuathiri. Huyu lazima apate tiba. Kwa hiyo kuondosha mashaka hayo, usisubiri mpaka ukadhuru. Kila mtu iwe ni faradhi kwake kwamba ajitibie. Si unaona hata mimi nishawahi kujitibia. Faida ya mwanzo nikasema nisije nikawa nina jicho baya, japo sikumbuki kama nishawahi kumtizama mtu akadhurika, lakini mimi nishajitibia na familia yangu yote nikajitibia. Msidhuru jamii. Hilo la kwanza. La pili, mwingine hana hizo sumu, ila mwepesi kupokea athari kwa watu. Akitizamwa tu kidogo lazima aumwe, lazima augue. Kuna watu hawaishi vitandani. Akitizamwa kidogo tu lazima afukuzwe kazi. Akisifiwa kidogo tu anaharibu. Mtu mpaka apanda kwenye mimbari, kala Rasulullah, mtu takbir, ile takbir tu hawezi kusema tena, ashasahau aya na hadithi. Kumbe husda ile. Husda ile. Wako baadhi ya mashekhe walikuwa wakinguruma kwenye mimbari, kapigwa macho, sasa hivi ana kigugumizi kala Rasulullah, kishapigwa na macho yale. Unaona mchezo, macho mazito. Ili ujue macho mazito, pita mbele za, kwa wale ambao wanafanya kuzungumza mbele za watu, pita mbele za watu afu pita nyuma ya migongo ya watu. Ukipita nyuma ya migongo ya watu, si watu hawakuangalii, unaweza kujikuna, ni hauna hata wasiwasi. Lakini ukipita mbele zao tu, pengine ukakae pale, yani unaona hata ule mwendo wako unabadilika, unaona kama unatembea. Ndio ndivyo hizo uzito wa macho ule. Sasa kila siku unapendeza wewe, ile appearance yako, kila ukipita watu wanakuona wewe, hasa kwenye media kama hizi. Ukitaka kuruka agana na nyonga, hasa kwenye mambo ambayo watu wanapenda kama pesa. Hiyo noti kila mtu anaitaka, unashika wewe, unahesabu wewe tu. Ukipita na gari unajua maanake ukiwa na nyumba, wengine si tunawasindikiza watu, wallahi. Watu ndo wale, si utatuita watu vijitu, watu hao wakubwa. Umekwenda na maji.
Kwa hiyo pia kuondosha athari hiyo ni lazima pia ujitibie tiba ya hasadi. Ujitibie tiba ya hasadi. Nishaonesha nyuma tiba ya hasadi inakuwaje, lakini taarifu nami naopoa vitu hivi, wala si aibu, kwa sababu mambo ya hasadi wal aini sio mambo ya khurafat wal bid'a, ni mambo yamesimuliwa mpaka ndani ya Qur'an. Nususi nyingi za Qur'an zimetaja mambo ya hasadi, ziko. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu tunawapoa na kijicho, nuksi, zipo, ni vitu viko, tukiamua kuvibabadua hapatoshi. La mwisho matatizo mengine ni mapepo. La mwisho matatizo mengine ni mapepo, na haya mapepo nikutajie dalili chache tu, alafu nikupe faida, nifunge maneno yangu, kwani nami nishaanza kuchoka sasa. Dalili za mtu alioingiwa na mashetani wa kijini katika kiwiliwili. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze yule jini, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mashetani hatari kweli kweli, mpaka dalili nitaka kuzisoma washazificha hapa. Zamani tunaanza ruqya, hatujakaa vizuri, ile miko haijatimia, basi unakuwa na kitabu cha ruqya. Wallahi ukienda kutaka kumsomea mgonjwa ukioni, washakiiba majini wezi, yani kishapigwa, yani kimeibiwa kabisa. Unaenda kununua chengine unasomea mara moja, kesho ukienda washapiga tena. Washapiga tena. Alikuwepo ustazi mmoja anamsomea mtu ruqya, bismillahirrahmanirrahim, wako wenyewe tuna mgonjwa, anaona kuna mtu anamvuta nguo, ambia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akitizama hivi anaona hamna kitu, labda ni upepo. Anaendelea bismillahirrahmanirrahim, anaona huko tena, baada ya kama mgonjwa ashajiuzuru. Atazir. Kuanzia leo tena mimi na mambo haya wanasema kushnei. Sawa eh? Dalili: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua, dalili ya majini hiyo. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama eh? Watu kuumwa masikio, afu mshipa wa sikio na vidole na jino vinashirikiana. Nilishawahi kuishi pahala na binti alikuwa anateseka sana. Akiingia kwenye ndoa, alikuwa ameolewa ukewenza, basi alikuwa na majini. Ikiwa zamu yake jini haja kukaa kwenye lile jino, hana raha yote, aumwa usiku mzima. Ikiwa si zamu yake, jino lile linaachia. Mpaka wale majini wakati nasomea asema ili asipewe zamu, asione utamu wa ndoa, na hii ndoa inshallah itavunjika. Na ilivunjika, maskini, ilivunjika. Lakini baadaye yule binti akawa mara leo anafanywa kipofu ghafla, mara anamharibu akili yake ghafla, kwa sababu yule jini alikuwa anasema huyu ni mke wangu, mimi nampenda. Eti jini ananiambia mimi, Sheikh Othmani, bora uache tu kumsomea huyu kiti, afu ananivunja moyo. Lakini binti alikuwa hafidha, soma vizuri, ambia kwanza mke wangu anasoma vizuri kuliko hata wewe Sheikh. Sasa nikisoma eti naye anasoma bismillahirrahmanirrahim, kaambia wewe nitakucharaza, nyamaza. Ha? Nyamaza. Akanambia sikiliza shekhe, mimi bora uniache tu. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu naona mimi ndo mtihani wake, kila mtu ana mtihani wake. Nikamwambia wewe umejuaje kwamba wewe ndo mtihani wake? Unamtia mitihani? Ambia kwa sababu kadri ninavyosomewa na mashekhe wengi naona nazidi kupata nguvu ya kumtesa huyu, na mimi sipendi kumtesa. Nikamwambia sawa, acha nikuoneshe. Kuna baadhi ya aya nitakutajia hapa za kumwadhibu jini aswi, hizo atoboi na hapo roho inakata. Basi nilivyomsomea alilie yule jini, alinishangaza, ambia shekhe nisamehe kwa sababu mimi mtoto mdogo, ni mdogo sana ndo maana. Nikamwambia mdogo una miaka mingapi? 2000 tu. Nikasema du, yani wewe ndo mtoto mdogo, shwaini mkubwa wewe. Nikamwambia yeye mtoto mdogo. Ambia nawajua kina Sayyidina Abu Huraira nimewaona. Ah! Nikamwambia wewe, majini wanaishi miaka mingi sana. Nikamwambia haya, udogo wako ukoje wewe? Ambia mimi hata umbile langu dogo tu. Nikamwambia vipi? Ambia kama ule msikiti wa Markazi. Nikasema du, astaghfirullah alazim.
Kama skiti la markazi. Kaambia ndugu yangu mtii, alhamdulillah alimtoka. Na anasema asilia yao wao wana umbile la simba, na yule mtoto akipandisha anafanya hivi, na ananiuliza ustadhi, sijakupiga? Ngambia wewe unipige nitakubali. Ambia kwa sababu mimi huwa nikisomewa na wadunda kweli kweli maustadhi. Alhamdulillah mimi hajawahi kunidunda. Hajawahi kunidunda na tungedundana. Tungedundana. Hajawahi kunidunda. Kwa hiyo mashetani hawa pia, mtu kuumwa umwa meno ni alama za mashetani. Wewe kila siku unang'oa meno peke yako, umekuwaje? Hata miaka 40 hujafika, kibogoyo wa kutosha. Haya mapepo haya yanawasumbua, ila watu hawajui. Sasa mtu anatembea tu na mijidude yake, jengine kubana kifua na pumu za ukoo, una pumu ziko wapi wewe? Mijini hiyo, mijini hiyo. Lakini kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, tumbo linakata sana, ila moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, wasiwasi. Yaani ukifanya tu kitu, umenishtua. Umeshtuliwa na nini? Hakuna hata surprise katika mahusiano. Maanake mke yuko jikoni, lakini unasema ngoja nimnyatie. Umenishtua. Yaani ukija kwa nyuma yeye balaa. Sasa wewe unahisi humu ndani unaishi na mzimu. Kuna kitu kinaitwa depression, kinaweza kikawa mtu alishawahi kupata kushuhudia ajali, ubongo ukamwagika, anaweza akawa na tension muda wote. Lakini wewe huna hata sababu hizo, wewe muoga tu. Hujawahi kuwaza vizuri na unawaza kufa kufa tu. Mgongo, mlango ukijigonga tu wewe hoi, pressure zinapanda. Kwa hiyo pia hiyo ni alama ya mashetani. Lakini kushika moto mwili, hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Kuna watu anavua kiatu anatembelea kanda mbili, anaona tunapata moto, kumbe ana uchawi wa kutosha miguuni. Na alama yake hata akivaa kanda mbili, hata ikimvuka hasikii, muda wote anahisi ana matope miguuni. Watu wanapata shida. Nilimpata mtu mmoja maskini, mzee wa Kiislamu, anatembea na kibukta, yaani ule moto anausikia hawezi kuvaa suruali. Ndo nikajua kweli uchawi hatari. Nilimfanyia ruqya, wallahi alipona, alipona akawa anavaa suruali. Asema hizo drip alizokula hospitalini hatari. Yaani nikuambie, ukiwa una maradhi hayatibiki hospitalini, hiyo ni dalili tosha wewe una majini. Majini wako sio vitu vya kuzuazua. Lakini kuna watu smart wanaona kama Waislamu ndo majini. Majini yapo. Nenda kanisani huko uone watu wanavyodondoka. Sio kanisani tu. Mimi nishawahi kuwafanyia mpaka mapasta, yaani wale wachungaji ruqya. Alikuwepo mchungaji mmoja katoka huko, ni muhifadhi maskini, sasa naye ana kondoo wake wasimkimbie. Jini lilimzuzua kichwani, ye mchungaji, mtoto wake mchungaji. Sasa huyo mtoto jini limemzuzua, akiingia benki ana draw milioni 10, anamwaga njiani mpaka ziishe, anaenda kuchukua tena milioni 10, anamwaga njiani mpaka zinaisha. Jini limemkamata, afu muda wote hana kosa, mtu wa amani, anahisi anakuja kukamatwa na maaskari, hataki kuona watu. Nikamwambia mzee huyo namuopoa sasa hivi ninavyoongea, kama miaka 15 iliyopita. Gongwa rukia kisawasawa, gongwa rukia kisawasawa, kawa mzima. Kwa mara ya kwanza nikapewa dosho ya pesa. Enzi hizo hatuzijui pesa, kila saa naziangalia, nimeziweka kwenye mto, kila tukilala namwambia mke wangu, hebu angalia zile zipo au zishakimbia zile. Kazi ya rukia nayo faida zake hizi. Pia kuna kijana wetu mzuri alikuwa imamu hapo Omani, kijana mzuri safi wa Kiarabu, analipwa vizuri, alikimbia kule Omani, hataki kuonana na watu, kila siku wasiwasi, kila siku hataki watu wakija, bwana fulani katoka Omani tukamuone, hataki. Alafu hataki mwanga, anataka kukaa kwa giza tu. Naingia mimi analia, shia sija akaniona. Nikamwambia huyo ndo nakuja kukuona ndugu yangu. Haya, tatizo lako ni nini? Anafanya hivi eti anaona mkono wake mmoja mrefu mwingine mfupi. Wewe una matatizo gani? Wasiwasi. Hayo pia ni matatizo ya majini na yapo. Na alama za hasadi na majini ni mtu kuwa mkaidi kupata tiba. Na hili ni swali nilijibu kwa wagonjwa wetu. Shekhe, mwanangu bwana yuko hivi, lakini anasema najisomea mwenyewe, mi siendi kwa shekhe, tunamsaidia. Hakuna njia ya kumsaidia mpaka umkonvisi aje hapa, lazima mpaka aje hapa. Hakuna rabbana atina fid dunya hasana alafu atakaa sawa. Wati dhi kulli haqqin haqqahu bana, kila kitu kina mambo yake. Lakini kizunguzungu pamoja na kuzimia, yote majini. Kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa kalenda, Kupata damu nyingi mpaka mtatafutana, mpaka nenda kudungwa sindano na haisimami, au damu chache mpaka anakuwa wanjano, na akiwa hapati damu, uzazi hana, kiuno akimwachi. Majini wanaminya zile uterus, mimba haishiki hata kwa bahati mbaya. Majini hao pia vile vile maskini. Au akina mama pia kupata maumivu sana ya tendo la ndoa. Kuna mama ashia kumsima tusi anashtakia, kazaa watoto 6 mama na mume wake. Mwisho wa siku mashetani wamekuja kubana sehemu yake ya tupu yake. Mama huyu hawezi kustareka na mumewe. Mume kamwacha, akamwambia unansaliti Samia utaki. Ambia maumivu ninayoyapata shekhe mpaka nitaka kufa. Lakini pia binti wetu mmoja kutoka Zanzibari, Mungu naye ampe hidaya, alikuja na kesi kama hii. Yeye na mume wake wanatizamana tu, hilo tendo hali ile njia imeziba kabisa, mpaka akampeleka hospitalini kwamba afanyiwe operesheni. Hospitalini sasa tunafanyaje operesheni? Yuko sawa, hakipiti. Anaambia kalazimishe, ambaye akilazimisha mwanamke mpaka anazimia uchungu wake. Anakuja kuniuliza shekhe, hivi mtu anaweza akaruzukiwa katika maisha haya bikira kwa mara ya pili? Nikasema hayo makarama mengine hayo sijai kuyasikia. Jini hilo. Tena mwanamke, mimi naswali khamsu salawati, jini huyo atoke wapi? Sina jini mimi. Nikamwambia majini hawajaanza leo, mitume wenyewe alikuwa akitukanwa, lahu jini, ana jini huyu. Piga kisomo cha kisawasawa. Karudi kwa mumewe baridi kabisa. Kupata maumivu ya tendo, mashetani, na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Kuna baadhi ya wanawake subhanallah, na wanaambiwa hawana tabia nzuri. Yani mwanamke tabia yake tokea alivyobeba mimba, akisogelewa na mume wake, no, usiniguse, mtoto atatoka mchafu huyu, anachukia kile kitendo, na si kawaida. Na kati mtu akiwa hali hiyo, hicho ni msaada kwake kibaiolojia. Anajifungua, baba anakuja, tunalea mtoto. Mtoto anazaliwa, analelewa, ananyonya haulaini kamilaini, si ndio hivyo? Miaka 2 baba hajui chochote. Miaka 2 kila akisogea, Sasa unakuta huyu mwanaume kama hana subira, mara kazini, mtaani kazalisha, alafu ukipita mtaani, da, mtoto anafanana na wanangu, watu wawili wawili duniani. Kweli wawili wawili, kweli wawili wawili. Hizi ni athari mbaya ambazo zinapatikana sababu ya mashetani. Kwa hiyo mwanamke lazima akubali jambo hilo, lakini pia kutembea vitu mwilini, mtu kila akiangalia anaona kama nyenyere, vitu kuzunguka hapa, lakini kutingishika bila sababu. Kutingishika, kuna baadhi ya watu ambia shekhe, sinishakwambia angalia angalia, yani yule ni shetani, ena shetani yajri majra dam, angalia angalia, unaona kabisa kanzu kiti kiti kiti, hiyo hiyo. Sasa wale wanaojua utasikia a'udhu billahi minash shaitani a'udhu billahi, mara unaona vimekimbilia huku, mara unaona viko huku tumboni. Kutingishika bila sababu. Au mtu utamkuta akishika kitu mpaka atia, shekhe, mbona mikono inatetemeka hivi? Hatulizani. Au kutetemeka na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Yaani kuna baadhi ya wanawake utamkuta anajificha pahala, anaanza, unamkuta ndani analia. Sasa vile akilia anasikia nafuu, kwa sababu kuna kitu kinamkalia hapa. Dalili hizi nyingi, lakini tumalizie zile za umuhimu. Kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Mwanamke pia akiwa mukhtalia kidogo tu, niache niache, mara nyingine pia ni mashetani. Lakini kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto, au kujaa tumbo mfano ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Lakini pia kuharibika mimba mara kwa mara, lakini ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, na ukiziota unaenjoy kuliko ukiwa ndani ya ndoa yako. Ujue we tayari umeoa au umeolewa na jini, na ukiota umezaa ujue umezaa kweli. Lakini pia kuvurukiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Lakini pia kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako. Ukikutana na mume wako au mke wako, hamu yote inatoweka. Ama kwa mwanaume kupotelewa nguvu, hili ni tatizo. Hasa mtu akiwa kwenye ukewenza asema umeniroga, kumbe ana mijini imeshamuingia katika kichwa chake. Lakini pia hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele, nyuma au pembeni, kukosa usingizi au usingizi mzito. Hii yote ni alama ya mashetani. Lakini ndoto, kuota ndoto za vitisho kama wanyama, majoka, unadumbukia shimoni, au ukiwa na shetani wanaitwa ghawas, kuzungukwa na maji, lakini pia kuchanganyikiwa ndani ya sala, kusahau idadi za rakaa, vitu kama hivyo, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, kuota watu wanaotisha au unafanya mashauri na watu waliokufa, kushtuka mara kwa mara usingizini, lakini pia kuibiwa vitu kama pesa, simu, hata vifichwe. Dalili kwa kweli ni nyingi, hadith wala haraj. Hizi ni alama kama una shetani wa kijini. Dalili zake hizi, ukiona hivyo wewe ni mgonjwa, itakiwa ufanyiwe ruqya. Nasi hapa tunafanya arruqya. Aya za ruqya ni maarufu, zinajulikanika, hizi hazina mjadala. Na kuna ufumbuzi wa jini mahaba, Kuna ufunguzi wa jini mahaba. Hawa jini mahaba ni katika majini wakaidi na wakorofi sana. Lakini pia kuna ufumbuzi wa jini aswi au kafiri. Kuna jini aswi au jini kafiri. Jini aswi au jini kafiri pia kuna baadhi ya aya maalumu ambazo zikisababishwa kusomwa jini lazima aondoke. Lakini kuna aya za shifaa kwa mtu ambaye ameachiwa ulemavu au kitu kadhaa na shetani. Lakini pia kuna aya za adhabu. Hizi ukizisoma lazima jini aadhibike sana. Hizi aya zote nzito sana hizi wanaochuoni wamezivumbua na zimetajwa. Mfano Ayat Kursi, Suratu Ali Imrani kuanzia aya 26 unaikariri ile, Suratu Nisa kuanzia aya 162 mpaka 173, Suratu Maida aya, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna sura ambazo zinamuudhi sana jini aswi au jini kafiri. Umesikia Sheikh Haji? Yaani ukiona jini atatakabar kama yule kijana uliokuwa ukimsomea, basi sura hizi ni sura zinamuudhi sana na kumsimanga jini. Suratu Ra'd. Hii Ra'd ikisomwa ndani ya nyumba wachawi huwa hawaruki, lazima wadondoke. Ra'd ina siri kubwa sana, Suratu Ra'd. Yusabbihu Ra'd bihamdi, Suratu Yasini, ili balaa ili. Lakini As-Safati nayo habari zake nzito, Ad-Dukhani, Jathia, Ar-Rahmani ambao ni shairi la Qur'ani, Suratu Rahmani. Lakini Suratu Waqia ambayo ni Suratul Ghina. Lakini aya za mwisho katika Suratu Hashiri kuanzia pale lau anzalna, zile aya nzito sana zile. Zile aya habari zake nzito zina siri. Lakini pia Suratu Mulk, utetezi kaburini, Mulk ile isisomwe hivi, ile inatangaza ufalme wa Allah. Itakuja sura ya kiumbe kaburini, ile inamsononesha sana jini asi au jini kafiri. Tena nakuhusia jini bwana akiwa ameamini hana mbango nyingi, mhurumie, usimsomee hizi sura, unaweza ukampoteza. Na hata jini kafiri awe anatakabara awe anatukana anataka kupigana, hata usishughulike naye, dili na hizi, utaona habari yake nzito sana. Na Suratu Mulk pamoja na Suratu Jini yenyewe, Suratu Jini hiyo habari zake nzito. Lakini sura mbaya zaidi Suratu Buruj, Suratu El-Buruj na Suratu Tariqa na Suratu A'la, Sabbih isma rabbika, nayo watu hawajaijua habari zake. Lakini pia Suratu Ghashia na Zilzala na Qaria na Suratu Lumaza na Suratul Kafirun pamoja na Ikhlas na Falak na Suratu Nas. Hizi ni sura ambazo mimi binafsi wakati nafika hapa tunapopaaminia kwa uchawi, zamani tulikuwa tukiitakidi hivyo Sumbawanga. Sumbawanga mimi niligonga sana ruqya kule, nilitahadharishwa na wenyeji wangu, nikaambiwa shekhe, umeaga ulikotoka. Manake hapa uchawi wa hapa unapewa donda ndugu au unarushiwa radi. Tena imetangazwa kwa taarifa za habari utakaushwa hapa. Na kweli nimeona watu wanadonda ndugu. Na nimeona wanawake wengi wanashtakia kuna uchawi ule wa kuingiliana wake za watu usiku. Basi mimi niliwakusanya Waarabu, Wasomali kwa wingi kule wapo, na wenyeji walionipeleka na Waswahili wenzangu. Nilipiga ruqya hatari kweli kweli miaka kama 14 iliyopita. Nilipita vijiji vinaitwa Namanyere, upiga ruqya kweli kweli huko. Sasa ile ruqya nilikuwa nikisoma mpaka wale wanga napita kikawaida nje ya nyumba, naambiwa Sheikh, kuna mzee huko kadondoka. Kuna mzee kadondoka, nikamwambia mlete hapa naye ale ruqya. Wachawi wala cha uchawi. Sasa mama mmoja ya Kiarabu baada ya kumtibia mambo yake yamekuwa mazuri, akaniambia sasa shekhe, hivi wewe una jini kubwa ambalo linakamata majini ya mji au vipi? Maana watu wengi wamekuja wamesoma na mimi vijana wangu wanasoma. Basi nilikuwa nikitembea na hivi vitu hivi. Kwanza nilikuwa silali, lazima nisomee Suratul Ra'd kuta zote. Na hiyo sehemu ambayo ninataka kusoma ruqya Kwanza nisome Ayat Kursi afu nipulize juu, nipulize chini, nipulize kulia, kushoto, lazima niweke ulinzi wa kisawasawa. Na mimi mwenyewe nilikuwa sizubai, nilirudi na ushindi, watu wamepona na muuna umeingia ndani yake. Kwa hiyo Qur'ani achana nayo, ina taathira kubwa utakachodhamiria. Ni siku hizi tu baraka zimeisha, lakini enzi hizo hata mgonjwa akiwa anaumwa sana, basi ukimsomea suratu Yasini kuna mawili, kama si wa kupona basi anachukuliwa na Allah akapumzishwe au anapata nafuu. Kwa vitu hivi vizikisomwa tu una habari inaondoka, habari inaondoka. Yuko babu yetu mkubwa, bibi yetu ni mpofu muda mrefu, watu waambia msomee tu Yasini, sema hapana bwana, tuwe na subira, ambia msomee tu. Basi nakumbuka alisomewa asubuhi saa 1, asiri tunapiga kelele, bibi kaondoka bila hata kuumwa. Karama, karama taulia Allah zipo. Inshallah tukome hapa sasa. Ili ukome hapa ndugu yangu, upate visomo, lakini upate na dawa. Dawa nyingi sana tunazo. Kuna dawa hizi mbili ukiziunganisha hizi mafuta, hii inaitwa sihiria ashqiyu bukhuri, hii inaitwa sihiria ashqiyu massage. Hizi zinaondosha alhasad wal ain. Hizi pia zinaondosha hasad na aini. Ukizichanganya hivi pia hizi zinaondosha na majini, ni tiba pia ya majini. Baada ya kisomo lazima upate kinga, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Lakini pia ukichanganya na hii nyingine inaitwa wikaya. Hii ni kinga pia nyumbani, sehemu za biashara, hakadha. Lakini sambamba na hayo yote kuna dawa inaitwa ibtalu sihr. Hii ukijifusha, kwa sababu ina kafuru nyingi na halmiti na menthol, basi huwa unatapika uchawi na unapata nafuu iliyokuwa kubwa sana. Lakini pia hivi ni vidonge vya mambo ya sihiri, vitu kama tufahul jini, vitu kama mwinga jini, kama msaka uchawi na zile dawa ambazo zina athari kwa mashetani, basi pia viko ndani yake. Ila kiboko zaidi kuna dawa inaitwa dhihabu rijza shaitani. Basi hii dawa hii ni vidonge madhubuti sana, vina mchanganyiko wa dawa nyingi ikiwemo kamun aswadi, kamun abyadh na baadhi ya dawa kama haba sauna ndani yake na wamashbaha dhalika, vingi in short ndani yake. Hivi ni vidonge ambavyo yule ambaye amemezeshwa uchawi tumboni, basi zile sumu za uchawi zinamuondoka. Ila kuna dawa inaitwa Barkal Had. Kuna dawa Barkal Had. Hiyo Barkal Had ni dawa ya majini, wanachuoni wameijuzisha, pamoja na nyasi za baharini, pamoja na mwani, pamoja na vitu kibao. Ukivieleza manemane, halilinji, halititi, unakusanya humu vitu karibia 10 na hii Barkal Had pia ni dawa ambayo imechanganywa na asali, inaondosha sihiri mara moja. Sasa dozi ya mashetani pamoja na kinga na hasadi inakuwa chupa 8. Hizi chupa 8 hizi inshallah ukizipata nafuu yake itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo pia vile vile lazima tupate dawa, kwa sababu wanawachuoni wametuelekeza mambo ya ruqya na wametuelekeza na dawa za bukhuri za kujifukiza na za kupaka na za kunywa. Hizi pia zimeelekezwa na wanawachuoni. Qur'ani ina furuati. Qur'ani yenyewe ni shifa. Qur'ani ni tiba. Sawa? Miongoni mwa sehemu yake ya pili yenyewe Qur'ani inaeleza mimea. Sawa? Ina maana kuna baadhi ya vitu utasoma hutopoa kwa ile Qur'ani. Sasa yenyewe ili ikuponyeshe imeelekeza kitu, ikaeleza asali fihi shifau linnas. Qur'ani yenyewe wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa, lakini anasema thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula, alafu yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Watu wanapoa, watu wanapoa kutokamana na asali. Sasa usije ukasema sasa yashasema Qur'ani, pamoja na dawa pia viende sambamba. Hii yote ni kwa ajili ya kusaidia umma na kujisaidia na sisi wenyewe. Hii yote sisi ni kwa ajili ya kusaidia dunia pamoja na kujisaidia sisi wenyewe. Allah anasema man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'a yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita.
Lakini ukiwachilia mbali aya hiyo, pia iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama utatoa sadaka yako, naam, tabaan, utanipa, itanisaidia, itanifaa na nitakushukuru sana, lakini na wewe utapata jaza ya afya. Kuzishughulikia afya ni jambo la muhimu. Sasa kuna watu wengi wametoa talaka kwa sababu ya majini. Kuna watu wengi wamekaa vibaya kimaisha kwa sababu ya kurogezewa. Kuna watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya hasadi. Kuna watu hawataki kuoa wala kuolewa kwa sababu ya majini. Na kuna watu hawana raha, mtu ana gari yake, ana nyumba yake, lakini anashindwa kuendesha, anaogopa. Kuwepo mama mmoja anashindwa kupeleka gari yake, anasema akiendesha anaona inapata ajali. Wewe unapata ajali vipi? Wasiwasi umemshika. Lazima tuwashike masikio, tusimame, tuwasaidie. Kwa hiyo hapa bila kona kona shughuli hizi zinafanyika. Kwa hiyo tunatoa wito watu waliokuwa sekta mbalimbali waje tuwashike vichwa, utapata shifa. Ukiwa unafanya kazi serikalini, inshallah nurahibuka bifadlika marratan ukhra. Ukiwa unafanya kazi kanisani, njoo hapa tukusaidie. Ukiwa ni walii wa Mungu, basi njoo hapa upate dua vile vile. Ukiwa ni ustadhi wa madaris, asatiz fil madaris, maustadhi nyie mna husda. Yaani kuna baadhi ustazi mwingine wanatembea na vizizi kwa sababu chuo fulani kina perform kuliko fulani. Na kuna watu wakisomesha watoto tu wakishaanza kujiweza wanamhepa. Hajai kutoa shekhe hata mmoja. Husda hizi hata maustadhi wanapigwa husda, au maimamu ndo usiseme sasa. Au maimamu kutiwa chura tumboni, hapo ndo usiulize. Wanakimbia mimbarini hapo. Pia nao waje wapate ruqya hata wasione aibu. Akarogwa Mtume bwana, we nani? Kwa sababu umesoma Madina. Inshallah. Mbona simalizi? Naomba nikome hapa, namba zetu ndo hizo zinazopita hapa. Wajazakumullahu khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.